Kila mtu awe rohoni, kila mtu awe rohoni. Namwona mama anayelia kwa ajili ya mume wake akisema, Mungu, mbona akienda harudi na kitu? Mbona tunaugua tu sisi? Nitateseka lini? Nitateseka mpaka lini kwenye hii familia? Mbona ni kama nimeandikiwa mimi mateso? Nikitoka hili nakuja hili, nikitoka kwa hili naingia hili, mara watoto waugue, mwanaume hana chochote, anaenda Dar es Salaam anarudi mikono mitupu, anaenda Nairobi anarudi mikono mitupu, anaenda Moshi anakuja na chochote cha maji na chochote cha maana. Sikia neno la Bwana mwanangu, pandisha kiwango cha imani, pandisha kiwango cha imani. Ninaona mbingu iko wazi, ninaona mbingu iko wazi. Wanangu, fungueni mioyo yenu, mbingu ziko wazi, mbingu ziko wazi. Ninaonyeshwa daa, alafu kuna mtu wa mtu yuko daa, alafu Mungu anasema sikia, mwambie nimesikia. Mume wake ni mfanya biashara, ndugu yake ni mfanya biashara. Kuna namna wamekamata miguu yake na mikono yake na wakatangaza mauti ya uchumi. Weka mikono juu. Na alipangiwaga kufa, lakini hakufa. Mkono wa Mungu ulikuwa juu yake. Namuona ndugu mikono yake eti imefungwa, ndiye anayetegemewa na mama yake kubeba familia mama yake. Ninaona anaendesha pikipiki alafu anawaza, Mungu, sitaki kuendesha hii pikipiki, nataka kazi ya maana, nataka kazi ya maana, nimbebe mama yangu, nimbebe mama yangu, nibebe familia kwetu. Naonyesha watu ambao wana mzigo kubeba familia za kwao. Naonyesha watu ambao wana mzigo kubeba familia za kwao. Ninaona msalaba katikati ya madhabahu. Mairabashaka, aliye tayari jiandae. Naona tu vitu vya rohoni vikishuka mahali hapa. Naona tu vitu vya rohoni vikishuka mahali hapa. Ninaona vitu vya rohoni vikishuka mahali hapa. Ninaona Mungu akishuka. Ninaona Roho Bwana akishuka. Ninaona Roho Bwana akishuka. Tunaweka mwezi wakifu, tunaweka tarehe zetu wakifu, na tarehe ya leo ikafanyike wakifu. Yeyote atakayesimama kushindana na wewe hataweza kushindana na wewe kabisa. Kila mtu weka mikono juu. Ninaona duka kubwa. Ndani ya hili duka ninaona mtu akiwa anawafanya kazi. Na huyu mtu alitoa sadaka akimwambia Mungu, nifanikishe, nitakutolea. Nifanikishe, nitakutolea. Ninaona tu andika aliyoandika, Mungu nifanikishe kwenye swala la biashara, nitakutolea. Mungu anasema atatimiza, ila timiza nadhiri zako kwa Bwana. Kuna mwingine amekuwa na vita kazini, anaandamwa kazini, vitu vyake vinaandamwa. Ninamwona malaika akiniambia, mwambie nimesikia kilio chake. Kila mtego unateguliwa. Kuna mtu amekuwa akikufuatilia, anakuandama, anakuandama na anakwenda kutambika tarehe 23, 25, 26 ili arudi kazini. Mungu anasema ameshamtangulia, vitu vyake vitakuwa maji, vitu vyake vitayeyuka, vitu vyake vitaharibika. Weka mikono juu. Aliye tayari kupokea hivi ninavyotamka, aliye tayari, aliye tayari, aliye tayari, aliye tayari, aliye tayari, aliye tayari. Ripa papa, ripa shaka. Roho Bwana njoo, Roho Bwana njoo. Kuna watu pia namuona Roho Mtakatifu akiniambia nitawajaa mwisho wa kongamano hili, nitawajaa, nitawajaa, nitakuja na vipawa, nitakuja na karama, nitakuja na maono ndani yao, vipawa vya biashara, vipawa vya ndoa, vipawa vya kulea. Kuna mmoja anaandamwa kwenye familia kuuawa, ana vita, na kuna wakati moyo unaenda mbio, moyo unaenda mbio, anasikia moyo unaenda mbio na anasikia moyo unawaka moto. Ninamwona katika ulimwengu wa roho wanasema tungepata namna ya kummaliza tutammaliza, maana anapolea watoto, kuna kitu anaachilia kwa watoto. Yeye akifa familia imekwisha, yeye akifa tumemaliza hii familia. Haujajua Elisha alikuja kufanya kitu kikubwa kwenye familia. Kabla hajaja kwenye familia kukuwa na chochote, kabla hajaja huyu mwanaume alikuwa hana mwelekeo, kabla hajaja kwenye hii ardhi hakuna maendeleo. Alipoingiza tu miguu yake vita akaharibu vitu vyetu, maana ana nyota ya kifalme, ana nyota ya baraka, anabeba nyota ya uzao. Na kwenye kizazi chake wameela wafanya biashara, wameela watu ambao wana akili, wanasema tutaandama watoto wake, tutawafelisha wasisome, tutawafelisha watoke shuleni, tutawafelisha wasiwe wa baraka. Lakini bado Mungu ananiambia hata kama wasomi, kuna neema inapita kwenye tumbo lake. Maadamu hajafa, kuna kitu anabeba, kuna kitu anabeba. Kila mtu weka mikono juu, anza kumshukuru Mungu, anza kumshukuru Mungu. Muone huo upako unavyopita. Raba.
Riba sakarama robo shakaraba sanda endarama sakarama robo shakarama sanda. Roho Bwana njoo, kaa tayari. Roho Bwana njoo. Bubujiko linakuja ndani ya watu, bubujiko linakuja ndani ya watu, furaha inakuja ndani ya watu. Kuna mtu akiwa nyumbani anakosa amani, kuna saa anakosa tu amani, anakosa tu ghafla amani, na kuna saa anajitahidi kuomba anashindwa kuomba. Ila amani ni ishara kuna kitu chako kinakamatwa, kinakamatwa. Angalia nyumbani kwako, nafungua, nafungua hiyo amani wanaoiba haitaibiwa tena. Narudisha kipawa ndani yako. Weka mikono juu kama uko tayari. Na hesabu mpaka 7. Hesabu mpaka 7. 1, 2, 3. Funga macho. Ndio. We shangaa, we shangaa wenzako wanang'ang'ana, wewe sikiliza wenzako. We shangaa, we shangaa. Namuona Roho Mtakatifu ameshuka kwa sura ya njiwa. Ninamuona malaika akibeba file, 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 file. Ndani ya file imeandikwa hivi: majibu ya ndoa, majibu ya kazi, majibu ya ndoa, majibu ya kazi. Kuna faili imeandikwa biashara yake imefika mwisho, anapewa biashara mpya. Kuna mwingine anaandikiwa hivi, alitangaziwa ataondoka, tunatangaza ndiye anafanikiwa. Rapapa rabasaka ribasaka ra. Kuna watu watatu, mmoja ni mwanaume, wawili ni wanawake, wanabeba kitu kikubwa kwa ajili ya familia waliopo. Walipoingia kwenye hiyo familia walikuta misingi ya babu, na kuna siku alikuwa anaota anatokewa na babu aliyekufa, anatokewa na babu aliyekufa akikaa kwenye kiti, akikaa kwenye kiti. Ninaona misingi ikisema amebadilisha historia ya hii familia, amembadilisha kijana wetu. Hatukutaka kijana huyu aokoke, amemfanya aokoke, na anapambanaga usiku kuharibu vitu vya enzi vya hii familia. Weka mikono juu, tayari una vita wewe na hawatakuweza. Malaika pitisha moto ndani yake, mpe nguvu ya kushinda, akang'oa hicho kiti cha kuzimu, akang'oa kiti cha umalikia kwa jina la Yesu. Weka mikono namna hii juu. Sema, Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu, njoo ndani yangu, siondoki hapa. Nataka niseme na lugha mpya, na lugha ya mbinguni, niongee na malaika, niongee na malaika. Kaa tayari kama uko tayari kuongea na malaika. Paulo anasema kunena kwa lugha ni kusema na mbingu, ni kusema lugha ya baba yako. Nataka mwanangu kidogo tukate shortcut, useme na lugha ya baba yako. Kama tu wewe ni Mchaga alafu mgeni amekuja, unakata shortcut, unaongea lugha ya kwenu. Sasa nataka tumchenge shetani kidogo asijue tunachomuomba dakika hizi za mwisho katika ile kongamano. Mungu akupe kusema kwa lugha mpya. Maana yake unakuwa katika ulimwengu wa roho, unapokea majibu yako haraka, unaondoka. Raba ribasaka raba shaka. Ninasikia wingu la Roho Mtakatifu. Ninasikia tu uwepo wa Roho Mtakatifu. Ninasikia. Kwa nini nasema hivi? Mungu ananiambia ita nguvu zangu, kwa sababu watakwenda kwenye minada, watapanda magari, watapanda kwenye pikipiki, wapande na uwepo wangu. Nyumbani kwao watembee na uwepo wangu. Mwisho wa kongamano hili hawataweza. Aliye tayari kupokea nguvu hii, nakwambia uwepo utakuja ndani yako. Kiweza kunena kwa lugha ni kutamu sana. Kama hujawahi kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu, tamani kujazwa leo, maana nasikia wingu lake liko hapa. Kuna mtu ni mkavu, kuna mtu ni mkavu, kuna mtu anapenda kuongea, kuna mtu anapenda kusema vitu vya watu ovyo ovyo. Kitakachokusaidia ni kupokea wingu la Roho Mtakatifu. Kuna mtu hawezi kufanya kazi akafanikiwa, unahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Watu wengi wanakata tamaa, unahitaji uwepo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana Musa akamwambia, uwepo wako usipoenda nasi hatutoi miguu hapa. Na wewe mwambie Mungu, uwepo wako nahitaji, nahitaji kufurika. Nasikiliza mwanangu, Roho Mtakatifu akishuka ustaarabu inakusha. Acha ustaarabu, ustaarabu inakushaga ya kwamba mimi ni msafi. Yule jamaa akishuka hakuna cha ustaarabu, huwa tunazama. Hata makamazi yakitoka sio saa yako, hata ukidondoka sio, mpe nafasi, mpe nafasi. Jana umesikia alivyosema, akasema nikashangaa nimedondoka, niko mbele ya madhabahu, sijui nimedondokaje, kuna nguvu imenigusa, nashangaa nimepona, nimefunguliwa, nimeona ushindi. Nataka nikwambie kuna upako wa Roho Mtakatifu utashuka hapa. Weka mikono juu, sema, ewe Roho Mtakatifu, nakualika sasa, niko tayari kujazwa, nitembee na wewe, nataka kuponywa, nataka kuinuliwa. Roho Mtakatifu njoo, niko tayari, nimejiandaa, sitoi miguu hapa, Kama utakwenda na mimi, enda na mimi, tuvuke mwaka, tuvuke mwaka, nivushe mwaka. Roho Mtakatifu, nataka niseme lugha ya baba yangu, nataka niseme lugha ya baba yangu, niongee na wewe kwa siri, niseme sana na wewe. Ribashana, karibu Roho Mtakatifu, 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 ndio, karibu Roho Mtakatifu, mkaribishe. Karibu, yuko hapo. Karibu, mwambie tu karibu, mwambie karibu, mwambie karibu, ndio, mwambie karibu. Kuna mtu anasema karibu, anasikia utamu. Karibu, karibu, mkaribishe Roho Mtakatifu. Raba ribas, karibu, pokea ujazo, pokea kufurika, pokea kunena kwa lugha, pokea kunena kwa lugha, ndio. Chochea, mwambie karibu, mwambie karibu Roho Mtakatifu, mwambie karibu. Nilisikiaga tu habari zako, naomba leo ninene kwa lugha, naomba niseme kwa lugha mpya, naomba nipokee kitu kipya, naomba nitembee na wewe. Kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea, kuna watu wanapokea. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu, pokea kipawa hicho, pokea kipawa hicho, pokea kipawa hicho, pokea kipawa hicho, pokea. Nena, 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 zama, zama, zama. Roho Bwana njoo, Roho Bwana njoo. Kwani naweza peke yangu? Roho Bwana, kwani naweza? Kwa Roho Bwana, kwani naweza? Watu hawa ni wa kwako, wajaze mwenyewe. Mimi nimesimama tu kusema Roho Bwana pita, ponya miguu yao, ponya matumbo yao, ponya vichwa vyao, ponya. Kuna dada anapokea upako, kuna kijana anapokea upako wa Roho Mtakatifu. Anapopokea, ninaona mikono yake inaponywa. Eti waliingiza giza kwenye mikono. Kuna mwingine kwenye paji la uso wamemwandikia hana kibali, wamemwandikia akataliwe. Ninaona Roho anapita kwenye moyo, anapita kwenye fahamu, anafuta ile jina aliyoandikiwa. Kuna mwingine ameandikiwa kahaba, wakamwandikia tapeli, wakamwandikia mwizi, wakamwandikia atakimbia. Roho anafuta ile jina la mabaya. Kama umejaliwa kunena kwa lugha, nena sana. Natamani kusikia kanisa. Unashangaa unakaa na mtu miaka 10 hajawahi kunena kwa lugha. Unakaa na Mkristo anasema amebatizwa kwa maji, ni jina tu, hajawahi kunena kwa lugha. Tamani kujazwa, tamani kujazwa. Furika mwanangu, furika mwanangu. Siwezi kukusaidia katika wokovu, ndio maana umebatizwa lakini unapiga chang'aa. Unabatizwa unakunywa pombe, umebatizwa unafanya vitu vya ajabu, unatukana, unaongea vitu vya ajabu. Tamani kujazwa Roho ya Bwana. Hautaweza kwa akili zako. Biblia inasema, akasema mtapokea nguvu mpya akisha kuajilia juu yenu Roho wa Bwana. Roho wa Bwana, bubujika mwanangu, shusha moyo wako. Kuna wengine wana hasira, Roho wa Bwana akusaidie hasira. Roho wa Bwana aingie ndani yako. Karibisha Bwana. Rababa shakrabo santa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, omba unene kwa lugha, omba unene kwa lugha, omba unene kwa lugha. Mwambie Roho Mtakatifu usinipite. Nasikiaga tu watu wananena, nipe na mimi niseme na lugha ya Baba. Nipe niondoke na nguvu hii, nipite chumbani na nguvu hii, nipande toa na nguvu hii. Wale waliokamata kazi yangu waanze kuadhibiwa na Roho wa Bwana. Waliokamata mtoto wangu, kuna mtoto namuona anaumwa na ameugua tu ghafla, anatumikishwa. Kuna mtu anamtumikisha, kuna mtu anamtumikisha, anafunguliwa, anawekwa huru, na aliyemfunga akamtumikisha ataanza kulipuka alipo, vitu vyake vitaharibika, na nyota yake itaachiliwa, na nyota ya mtoto itaachiliwa, na madhabahu ya mauti itavunjika. Endelea kumshukuru Bwana. Yaani kuna watu ni Wakristo wakavu. Yaani kumwona Mkristo akiomba ni shida. Roho Mungu akusaidie. Tunakwenda kuingia mwaka ambao tunataka watu wafanye ibada. Huwezi kufanya bila Roho Bwana. Mtu tangu ameokoka hujawahi kuona chozi lake akilia mbele za Mungu. Shuka mbele za Mungu akujaze. Sante Roho Mtakatifu. Sante Roho Mtakatifu.
Amen.